Na kupitia Bona TV kubwa zote exclusive, sio sehemu nyingine ambapo unakuwa unazipata, ni kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid, eh? Vanilla Music, moja kati tunaweza tukasema zao jipya, amezaliwa upya kwenye kiwanda cha muziki Tanzania na rasmi ametambulishwa kwenye record label ya Kings Music. Ameachia EP yake na inafanya vizuri kwa sababu tokea ameiachia, bila shaka kama umekuwa mfuatiliaji mzuri utakuwa unasadiki kile ambacho tunakizungumza hapa. Niko naye, tunamfahamu toka ameianza safari yake ya muziki, alikuwa wapi, anafanya nini na sasa yuko wapi, mipango yake na plan. Ni aje?
Shwari si?
Uko vizuri au sio?
Ya, niko vizuri sana.
Hivi kuna mtu akisikia tu Vanilla Music, tuizungumzie hii Vanilla Music, nini maana yake? Ni vanilla alafu music.
Vanilla kwanza ni kiungo kama viungo vingine ambacho ni kiungo kinaongeza ladha tamu kwenye vitu vitamu. Kama unavyojua kuna watu hawanywi maziwa ya kawaida ila maziwa ya vanilla wanakunywa. Kwa hiyo nikaona kulingana na muziki ninaofanya, kwa nini isiwe vanilla music, kwa sababu hakuna vanilla music. Kwa hiyo tunaongeza kitu kitamu kwenye muziki.
Okay, ni jina ambalo uliamua kulitumia since unaanza muziki ama tu baada ya kuingia Kings ndo ukabadilisha ukatumia hilo?
Tangia naanza rasmi muziki kuachia project yangu ya kwanza nikiwa Mwanza, nilikuwa natumia jina la Vanilla. Vanilla, na hili jina nimekuja nalo mpaka Kings. Kwa hiyo ndo nimeendelea nalo hilo hilo jina la Vanilla.
Okay. Na mimi kwa mara ya kwanza kupitia Bona TV watu wanakuangalia. Ningetamani sasa kukufahamu kuanzia kule Mwanza. Safari ile ya kuanzia, yes, unaanza muziki mpaka kufika hapo Kings Music. Safari ilikuwaje?
Safari imeanza 2012 wakati na niko shule na nilikuwa naimba. 2012 baada ya kumaliza form 4 hapo nikaanza kujitafuta katika muziki, kwa sababu unajua nilikuwa sijui kama naweza nikafanya muziki kama biashara, muziki kama kitu ambacho ni cha kuniingizia hela. Kwa hiyo wakati nasoma nilikuwa naimba nikiwa sijui kama ndio kuimba ni kitu changu, nilikuwa naimba tu nikiwa nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo nilivyoenda shule ile ilikuwa na mambo ya muziki muziki sana. Kwa hiyo nikawa nashiriki kwenye events za hapa na pale kuimba, na shuleni wakanipokea kama mwimbaji. Kwa hiyo na mambo ya mpira nayo nikaachana nayo. Baada ya kumaliza form 4 hapo ndo nikaanza kujitafuta kwenye muziki na nini. Nikaja kujipata 2019 ambapo niliachia project yangu ya kwanza kabisa kwenye mahangaiko yangu. Mbali na hapo pia mwaka 2019 ukawa neema pia nikabahatika kushinda kwenye project za Empower Africa. Nikawa moja kati ya washindi. Baada ya hapo pia nikaachia project inaitwa Kolo. Baada ya hapo pia nikawa mshindi wa Super Nyota 2019 hiyo hiyo Mwanza. Kutoka pale nikaja Dar pia nikafanya project kadhaa na safari ikafikia kwenye ilianzia rasmi tena kwa mara nyingine, kwa sababu kuna muda nilipambana na game ikafika hatua nikawa naona kama vile mbona nafanya muziki tu mzuri, mbona nafanya kazi nzuri ambazo wanafanya watu wengine. Kwa hiyo nikawa inanikata, nikatamani hata kuacha muziki. Lakini nashukuru sana kuna my brother Ally Kamwe, kabla maana nilitaka nirudi nyumbani. Ally Kamwe akaniambia, "Da, usirudi mwanangu, unajua sana. Kuna project tukaenda kurekodi." Akananiliu tena, yani kama ni amenicharge, yani betri ilikuwa low, kanipiga charge pale. Kwa hiyo nikaendelea, nadhani mwaka jana kwenye All One King wakati naanza kutengenezwa, ndio safari ilianza tena rasmi pale nilipopata nafasi ya kupewa kushiriki katika uandaaji wa album ya Only One King kupitia Yogo, producer Yogo ambaye nilikuwa nimefanya naye kazi, na yeye ndo alikuwa yuko katika maandalizi ya moja kati ya watu ambao walikuwa wanashiriki kuandaa album ya Only One King. Kwa hiyo kulingana nishafanya naye kazi, akawa ameniambia kama naweza nika participate kwenye uandishi kwa namna yoyote, kushiriki kwenye album, na nikaona ni kitu kikubwa kupewa nafasi ya kushiriki kwenye album ya msanii mkubwa kama Alikiba kwa udogo huu ambao ninao mimi, hamna anayenijua kiukweli, niliona ni jambo la heri. Na wakati wako Nigeria alinitumia project ya kwanza ambayo ilikuwa ni Utu, alinitumia beat ya Utu. Ali alikuwa ameianza line zote za Kiingereza zile alikuwa ameianza yeye. Kwa hiyo mimi nikawaza ni kitu gani ambacho naweza nikakiandika alafu mkubwa aone kweli kimefanyika. Nikaona nimfikirie yeye kwa sababu ashafanya vitu vingi, watu washamsikia sana na yeye mziki wake uko rank tofauti na mimi. Kwa hiyo ndo project ya kwanza kabisa ni Utu. Baada ya Utu nikawa nimewatumia wakiwa Nigeria kule, walivyoisikiliza wakasema ni noma. Walivyorudi nikapewa nafasi zaidi ya kushiriki katika album, mpaka album ikaisha, one of the best album kabisa tunajua Only One King. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikapata nafasi zaidi mpaka leo tuko hapa.
Okay, wakati Yogo anakukutanisha na Alikiba ama anakupa connection na Alikiba, ulianza kuongea tu na Alikiba kwenye simu ama aliwakutanisha live, na labda kwa mara ya kwanza ile moment ambayo unakutanishwa na Alikiba tungependa kuifahamu?
Sikuwahi kuongea na Ali kwenye simu. Ila Yogo alivyonitumia ile kazi nikaifanya, nikamrekodia kwa simu, nikamtumia. Alivyosema ni kali, akaniambia nikirudi njoo studio. Nilivyoenda studio, tukaanza kufanya kazi zingine ambapo hapo nilikuwa sijaonana na Ali hivi. Sijaonana na Ali, kwa hiyo tukaanza kufanya kazi zingine nikiwa na Tommy na timu nzima ya Kings Music. Kwa hiyo tulianza kufanya, baada ya kufanya yeye Ali sasa akaja. Kwa hiyo alinikuta studio, ndo mara ya kwanza tunaonana naye, nilikuwa sijaongea naye kwenye simu. Kwa hiyo tulianza kuonana pale, tukapiga story vizuri, uzuri bro, yani unaweza ukapiga naye story yani kama umekutana naye muda mrefu sana. Ukapiga story vizuri, una feel kabisa da, mbona kama vile mimi sio mdogo yani bro anapiga story na wewe yani vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaanza hapo. Kwa hiyo sikuwahi kuongea naye kwenye simu, tulikutana studio kwa mara ya kwanza.
Okay. Wakati unaendelea kuandaa nani albamu, ulikuwa tayari una plan ama mipango ulikuwa unaiona kwamba rasmi utakuwa moja kati ya wasanii wa Kings Music, ama ulikuwa upo tu pale kama tu mwandaaji kawaida?
Binafsi kwanza nilichukua kama opportunity kushiriki katika album na sikuwa najua kama kunaweza nikabahatika kuwa mmoja wa wanafamilia wa Kings Music, kwa sababu hii ni bahati. Watu wengi sana wanatamani kuwa kwenye lebo kubwa kama ya Kings Music, kusainiwa Kings Music, kufanya kazi na Kings Music, kuwa na ukaribu na Ali na watu wote ambao wanaifanya Kings Music kuwa hapa ilipo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kama ni bahati, ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani, lakini nilikuwa sijui kama kinaweza katokea mwaka huu au naweza nikawa mmoja wa wana Kings Music.
Okay. Sasa plani ama ile mipango sasa, Vanilla naye awe rasmi mwanafamilia, yani awe msanii rasmi, yani ilikuja kujaje ile then ukatambulishwa na sasa tuko na wewe hapo?
Mimi nilikuwa nasikia tu kwa watu wa karibu, naambiwa bwana, unajua, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye wakati tunashiriki album, baada ya kuisha album mimi niliendelea na process. Baada ya kushiriki niliendelea na process za kufanya project zangu, na nilikuwa na mpango wa kuachia EP mimi kama mimi, kwa sababu wakati naandaa project kwenye page zangu nilikuwa na post pia. Kwa hiyo sikuwa najua Bro Ali kumbe yeye tayari kuna malengo na mimi, kuna namna ananiona ambavyo anaweza akanisupport zaidi kwa ukubwa kuliko ambavyo nilikuwa nafanya mimi, ila alikuwa hajaniambia. Unajua Ali sio mtu wa kusema sema sana vitu, huwa anafanya tu, anasubiria wakati wake ufike. Ukifika wakati wake ambao anaona sasa hivi yeye ni sahihi, ndipo atakwambia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia tu pembeni wakati naendelea na post kwenye page zangu, si nataka kufanya nini, nataka kuachia EP, si nimeenda huku, nimezunguka, niko studio, napiga picha, caption zangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya hivyo mara kwa mara, nikawa naambiwa bwana, unajua mkubwa kidogo ana mpango na yeye, anasema moja kati ya wasanii wazuri sana ambao anatamani kuwasaidia. Kwa hiyo nilikuwa nasikia tu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikaliulizia hilo, kwa sababu nilikuwa nasikia tu pembeni pembeni, nikaja nikaliulizia hilo, ndo nikapata final say kutoka kwa mkubwa ni kweli. Kwa hiyo ikabidi nitulie kidogo.
Wakati unaliulizia uliulizia kwa nani? Kwa yeye mwenyewe ama kwa nani?
Kuna uongozi wa Kings, kuna watu ambao ni viongozi pale ambao wanajulikana, kina Aidan, kuna kina Albert, kuna kina Dani. Wapo viongozi wengi sana ambao ni wanaongea na kila mtu, wako kwa ajili ya kumsikiliza kila mtu ili kuweza kufikisha kwa CEO au kuyajadili kwa pamoja.
Rasmi umeambiwa utakuwa mwanafamilia wa Kings. Labda kuanzia siku ya kwanza ambao umeambiwa utakuwa mwanafamilia wa Kings mpaka umekuja kutambulishwa, ilichukua muda gani? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kusikia ilikaa miaka mitatu, ilikaa miaka miwili, mwaka. Wewe kuambiwa kwamba yes utakuwa mwanafamilia na then ukatangazwa rasmi, muda gani ilichukua?
Kitu pekee ambacho kimenifurahisha kwa upande wa Kings ni kwamba wakishaamini una talent, wakisha kuona una talent, hawana muda wa kuanza kukusubirisha au kusubiria si ufanye nini, sababu wakisha kuamini wanataka uende muda huo, wanataka ufanikiwe, wanataka na wewe upambane kwa nafasi yako. Kwa hiyo haijachukua muda, isipokuwa tu ni kwamba Katika hicho kipindi chote ni kwamba tulikuwa tunapisha kidogo album ya mkubwa, kwa sababu alikuwa ameachia album, aweze akaachia album hapo hapo tena amtangaze mtu anapush vitu viwili ni ngumu. Kwa hiyo ni tumepisha tu album ambayo imeenda kidogo kwa mwaka mmoja, na baada ya hapa ndo nimekuja mimi, na wao sijakaa muda mrefu sana kwa sababu Kings wakishakuamini hawana muda wa kutaka kusubiria. Wanakuachia na upambanie, pambane kwa sababu wanaamini kila mtu ana watu ambao wanamtegemea. Yeah.
Okay, umeachia EP. Maybe kuna mwingine anaweza kujiuliza, kwa nini ameachia EP na sio single moja? Na plan wakati mnataka kuachia ilikuwa yuko hii kwamba wengine labda alitaka kuachia EP, wengine wakataka single moja na mpaka mkawafikiana kuachia EP. Moment hapo ilikuwaje?
Nashukuru kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa baada ya kufanya nani hiyo, nilikuwa na process ambazo zinaendelea za kwangu mimi binafsi. Kama nilikuwa naandaa project na nilikuwa na wazo la EP. Kwa hiyo baada ya kupata kama nilivyouliza kwamba nikaambiwa ni saa hiyo Kings wako tayari kufanya kazi na wewe, wakusupport kwa ukubwa. Kwa hiyo nikatoa mawazo yangu, nilikuwa na wazo la EP. EP ambayo nilitamani iwe na nyimbo kadhaa. Kwa hiyo katika wazo lile sasa ndo wakaanza kulinyumbua vizuri, kulijazia nyama. Si unajua watu ambao kidogo wameshafanya muziki wanaujua na wajua soko la muziki. Kwa hiyo tukaanza kuselect nyimbo, kuchagua nyimbo gani zianze, nyimbo gani zibaki, nyimbo zipi zibaki katika mabishano hayo, kwa sababu nyimbo zipo ni nyingi, project ni nyingi. Kwa wazo lilikuwepo, ila wao wameliboresha zaidi mpaka hivi sasa linafanya vizuri kiukweli. EP ina mapokezi mazuri kwa sababu ya mchango wao ambao wameuonyesha.
Okay, maybe kuna mtu anatuangalia sasa hivi. Hebu tuchambulie sasa EP, kwa jina la EP, ngoma ngapi zipo na kama kuna ngoma ambayo ina historia, yani vitu vingi sana.
EP inaitwa Listen to Me, ina nyimbo 6. Katika hizo nyimbo 6 ni mahazi ya muziki tofauti tofauti, sijalenga sehemu moja. Ni ukisikiliza nyimbo ya kwanza inayofuata ni aina tofauti. Lengo tu ni kwamba watu wanisikilize, na kila mtu anapokuja kukusikiliza, tulilenga kila mtu anapokuja kukusikiliza na kutegea sikio lake, basi kama hataondoka basi hata na ngoma 3 4 au zote, basi lazima apate aina ya muziki wake ambao anaupenda. Ndio maana tukaweka ngoma za mahazi tofauti tofauti. Wimbo ambao unanihusu karibia zote, sababu wimbo namba 1 unanistiri, nishawahi kusirika. Chizi yanatukuta, kuna muda unakuwa chizi mpaka unakuwa unawaza hivi mpenzi wangu kweli atakuwa na mwanaume mimi tu mmoja, au atakuwa na mimi tu mmoja, au ana mwingine. Ila wimbo wa nilimpenda sana, nadhani wimbo ambao binafsi 2000 na ngapi nilikuwa na mahusiano kwenye bare hizi zina shida sana. Sasa yale mahusiano bwana, mwenzangu kidogo yeye alikuwa ameadvance. Yani tulikuwa levels wote sawa age, lakini unajua wenzetu wanawake wanawahi sana kukua na kuwa na maono tofauti. Mwenzangu yeye alikuwa ananiuliza hivi utanioa lini? Ananiuliza utaoa lini? Utanioa lini? Wakati huo mimi naishi nyumbani bado. Kwanza sijajitafuta, yani sijui kwanza yani niko katika engo gani. Kwa hiyo mimi nimwambie hali halisi bado sijajua, lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatuwezi jua baraka zake. Sababu huwezi ukakurupuka tu ukasema uoe, hujui mustakabali wa maisha yako. Bwana sawa sawa, lakini baada ya wiki kama 2 mbele nikaja nikaona picha za harusi zimepostiwa huko mjini Facebook. Kwa hiyo nikawa napita tu nashangaa hivi ni huyu, na mimi bado nilikuwa najua ni mpenzi wangu. Kwa hiyo moja kati ya wimbo ambao uko kwenye historia pia.
Hiyo ni ya 4, ya 5 na ya 6.
Ya tano ananipigania. Unajua si kila nyimbo inanihusu. Nyimbo zingine tunawaimbia watu. Msanii sometimes inabidi uwaimbie watu, na hao watu ni mashabiki ambao wanapokea, vingine vinawakuta watu pasipo hata kwao. Ni kwa sababu tunaishi na watu, tunaona vingine wanatuambia. Kwa hiyo kuna muda inabidi uchambue kile unachokisikia na ukilete katika art, kwa sababu wewe ni msanii. Kwa hiyo vingine tunavileta katika kuwazungumzia watu ambao hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo akiwa anasikiliza nyimbo ile, ndio maana comments nyingi mtu anakwambia hii kama umeimba maisha yangu, kama umeniimba mimi, lakini mimi sikuwa naye, sijui story yake. Kwa hiyo kulingana na story ambazo nakutana nazo naona vingine ni vinanipa wazo la kutengeneza nyimbo za kufanya idea tofauti tofauti, ndio kama hivi. Kwa hiyo zingine pia hazinihusu mimi sana, na kama zinanihusu basi ni kwa uchache sana, zinawahusu pia watu wengine ambao wanasikiliza.
Okay, kuna kwenye vingi lazima kuna kimoja huwaga kinachagulika, na uliposti moja kati ya ngoma ambayo Kiba anaipenda na uliposti kwenye clip. Nini labda amekiona ama mkikakaa tu story inakuwa ni vipi kuhusiana na ile ngoma mpaka akawa anaipenda kuliko zote?
Mkubwa yeye anapenda sana sound za tofauti. Nadhani pia ule wimbo aliupenda sana kulingana na ni kitu ambacho nilikuwa sijakifanya mara kwa mara. Yaani nilikuwa na nyimbo, unajua mimi naandikaga nyimbo, naandikia beats za online, labda nimedownload, nikishamaliza kuiandika mara nyingi huwa si rekodi kila wimbo. Nyimbo nyingi sana huwa nazitunza tu. Kwa hiyo ni wimbo ambao nilikuwa nimeufanya, nadhani ilikuwa ndo ameusikia ule wimbo mimi na sound kwenye ile sound ya namna ile, akasema tu huku umesound vizuri sana, pia ni moja kati ya wimbo wangu pendwa huu. Siku ya kwanza tu anausikia. Kwa hiyo mkubwa yeye naamini sana katika sikio lake, kwa sababu yeye akikipenda kitu pia mara nyingi huwa kinafanya vizuri na kinakuaga na majibu mazuri pia. Kwa hiyo
Moment gani ni ngumu sana ambao hutoweza kuisahau wakati una hustle muziki mpaka sasa? Maybe yani ilikuwa ni ngumu sana, ilipelekea hadi kukata tamaa.
moment ambayo ilipelekea kukata tamaa ya kwanza kabisa, moment ngumu wakati natoka Mwanza kuja Dar, kuna jamaa nilikuwa naongea naye, nikawa namwambia bwana nilikuwa nije Dar, na yeye alikuwa ananiambia njoo Dar bwana. Ingawa Mwanza nilikuwa nishafanya project kadhaa na zimefanya vizuri, kwa hiyo akaniambia kwa sababu tayari Mwanza kidogo wanakufahamu na wanakusupport ni nyumbani, basi unaweza ukatanua wigo kidogo, njoo mjini, nadhani unaweza ukafanikiwa zaidi kwa sababu una talent na unaweza, naamini unaweza kufanya. Kwa hiyo nikaona sio wazo baya, nikajipanga, nikajikoki, nikatoka Mwanza, nikasafiri kuja mjini Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba nilipofika Ubungo pale, jamaa akawa hashiki simu. Nampigia simu haokoti simu, mara simu haipatikani, alafu ndo mtu pekee ambaye namjua.
Haujawahi kufika Dar hapo
Sijawahi kufika Dar baba, ndo nafika Dar. Mwenyeji wangu kakimbia mitini, sijui alipatwa na nini. Kwa hiyo ikabidi nipoe pale usiku sana, ikabidi nitafute sehemu ya kulala, nilienda kulala lodge. Bahati nzuri nilikuwa na vijisenti kidogo. Kwa hiyo nilivyoenda kulala lodge, mambo mengine yakaendelea, ila pia huyo jamaa hakunitafuta. Hata hiyo kesho yake hakunitafuta. Nilimpigia pia hakupokea simu. Kwangu mimi hiyo ilikuwa ni moment ngumu sana kujua nitakaa wapi, nitaishi vipi. Lakini namshukuru Mungu, Mungu alitia mkono wake katika mambo ya muziki haya bwana, nikakutana na watu wakanipa hifadhi. Baada ya hapo nikaja nikapata chumba changu mwenyewe. Nadhani hiyo ilikuwa ni moment ambayo siwezi kuisahau pia katika maisha yangu ya muziki.
na hujamuona tena hadi leo mshikaji.
Nimeona comment yake majuzi baada ya kuachia EP. Alicomment hongera sana, nimeona kazi kali, hongera sana mwanangu, umepambana sana. Nikamwambia tu shukrani, sababu siwezi jua alipatwa na nini na hatujawahi kukaa kuongea wala kuzungumza. Siwezi jua pengine na yeye alipata shida. Yeah.
Sawa. Siku ambayo umetambulishwa ulibadilika, yani kuna maisha ama vitu fulani vilibadilika baada ya kuingia huku kwenye Vanilla Music rasmi tukakutambua. Vitu gani vimebadilika? Kitu gani kimekuwa kigeni kwako? Kitu gani umeona da kumbe ndo iko hivi?
Vimebadilika vingi. Kwanza zimebadilika numbers kwenye social networks zangu, kuanzia kwenye digital platform pia zimebadilika numbers. Kuna mapokeo makubwa ambayo naona kumbe muziki niliokuwa naufanya pia ulikuwa ni muziki mzuri tu, lakini ulikuwa haujapata nafasi ya support sahihi, pengine ya kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo zile numbers nimeona ni kitu kipya. Mbali na hivyo pia kuna namna tu ambavyo maisha yamebadilika. Uongozi nao ni umechangia kwa namna moja au nyingine kubadilisha, kwa sababu wanataka pia msanii wao kama ulikuwa unakaa huku basi wanataka ukae huku kulingana na brand na nini. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamebadilisha. Kuna vitu ambavyo nilikuwa niko huru tu navifanya, naweza Nikaenda labda kwenye banda la mpira, maana napenda pia kuangalia mpira, nikaenda kuangalia mpira, lakini hiyo pia imebadilika, sitaweza tena kwenda hivyo kulingana na uongozi unataka, una misingi yake ambayo unataka iwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika.
Sawa, tulikuwa tunaendelea kumaliza. Vitu gani umejifunza ukiwa bado ni msanii mpya ama msanii mchanga kwenye record label? Lakini tumeona baadhi ya record label nyingi au wasanii, matatizo mengi yametokea. Kitu gani ambacho umejifunza wakati unaziangalia hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea?
Kitu ambacho nimejifunza kwenye haya yanayotokea ni kwamba kwanza mimi nahitaji kucheza nafasi yangu, kuplay part yangu kama msanii. Part yangu kama msanii ni kutengeneza mziki mzuri na kuto kuangalia nani anafanya nini na ni kitu gani kinatokea sehemu nyingine, kwa sababu unajua kwenye maisha kila mtu ana hatima yake na kila mtu ana sahani yake na kila mtu ana namna ya yeye ambavyo Mungu amemwandikia atafanikiwa au ataishije. Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza ni kuwa mtulivu tu na kufocus katika jambo langu. Hicho ndio kitu kikubwa.
Tumalizie kwa kuzungumza na mashabiki zako, ngoma zinapatikana wapi na wapi zipo sasa, nini matarajio tena baadaye na vitu vingine vipi ambavyo vinakuja?
Kwa anayeniangalia hapa na kunisikiliza, nyimbo zinapatikana kwenye digital platform zote ambazo zina distribute muziki. Listen to Me EP ambayo ina tracklist 6. Kwa hiyo ni wewe unaweza kwenda kusearch Vanillah VANILLAH alafu ukasikiliza nyimbo yoyote, na mpango ni kwamba kuna video baadhi ambazo tumefanya na nyimbo zingine tukapendekeza mashabiki au wadau wa muziki watakaposikiliza wao watoe comment zao, wapendekeze ni wimbo gani ambao wangependa kuona unapata video wa kwanza na tunauachia wa kwanza. Kwa hiyo hiyo pia ni nafasi yako wewe ambaye ni mpenzi wa muziki kusikiliza na kuona baada ya kusikiliza ni project gani ambayo wewe unatamani ianze kupata video. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa time.
Asante sana.
Bana, ni kutoka Kings Music, anafahamika kwa jina la Vanillah Music, si ndivyo? Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.